Michezo na Utamaduni katika Wizara ya Elimu. Nipo hapa katika kiwanja cha Maisara kwa ajili ya kuungana na vijana wangu ambao wapo katika akademia mbalimbali ikiongozwa na akademia ya Real Vico. Lakini vile vile wameungana na vijana wenzao wa akademia ya Dula Sande Academy. Kwa hiyo mimi nimetakiwa hapa kuja kuwa ni mgeni rasmi, lakini lengo kabisa la kuhudhuria hapa katika michezo hii ni kuweza kuangalia vipaji vya wanafunzi wetu au vya vijana wetu wa akademia mbalimbali. Na kweli nimeona hapa kwamba wametangaziwa vijana tofauti, wameweza kutambulishwa kwangu, na nimeona baadhi yao au wengi wao ni wanafunzi ambao wanatoka katika skuli zetu za serikali pamoja na binafsi. Na ukiangalia ni kwamba hawa vijana ambao tulikuwa tunao leo hapa wa Real Vico ambao wengi wanatokea katika jimbo la Malindi, lakini vile vile wapo ambao wanatokea katika jimbo la Vikokotoni, naona wengi hapa ni vijana hao katika shehia ya Vikokotoni. Kwa hiyo ukweli ni kwamba, ukweli usiofichika ni kwamba hawa watoto wako vizuri, ndio tumeshuhudia. Lakini sisi kama Wizara ya Elimu kupitia Idara ya Michezo na Utamaduni tuna lengo katika idara yetu la kuibua na kukuza vipaji vya wanafunzi. Kwa hiyo hawa kwa vile ni wanafunzi wetu wa michezo, miongoni mwa wanafunzi wetu, kwa hiyo idara huwa tunashiriki michezo mbalimbali ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Kwa hiyo hawa watoto wetu kwamba nasikia tunong'ono wanalalamika hawashirikishwi katika michezo tofauti tofauti ambayo ilikuwa katika maskuli. Kwa hiyo mimi nawaahidi kwamba hili ninalisimamia na nitaendelea kulisimamia kwa sababu Wizara ya Elimu kupitia Idara ya Michezo hatuna khiana. Mwanafunzi yoyote mwenye kipaji cha michezo pamoja na utamaduni, basi huwa tunaungana naye katika kukuza kipaji chake pamoja na kukiendeleza. Kwa hiyo vijana wetu hawa wa shehia ya Vikokotoni lakini vile vile na Malindi, na ndio maana nimeomba kwamba nahitaji nipate majina yao, nipate skuli zao ambazo wanazosoma, ili Wizara ya Elimu kupitia Idara ya Michezo tuweze kushirikiana nao pamoja na wanafunzi wengine wetu ambao tunashirikiana nao kwenye michezo, tuungane nao pamoja kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano mbalimbali ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar.
Kwa jina naitwa Nasur Muhsin Ali, ni rais wa Real Vico Football Academy. Tuko hapa leo uwanja wa Maisara tarehe 3 Januari tukiazimisha siku yetu ya Real Vico Day. Hii ni siku maalum kwa ajili ya kutambulisha usajili wetu ambao vijana tutaenda nao kwa msimu wa 2025 2026 katika ligi ya ZFF daraja la Central. Huu ni mwaka wa tatu mfululizo ambao tunaadhimisha siku hii. Kwa hiyo tunafarijika kuona kwamba serikali pia imekuja. Mkurugenzi wa idara ya michezo amekuwa hapa, ametuunga mkono. Pia katibu wa jimbo la Malindi tulikuwa naye hapa kwa ajili ya kutupa support katika siku yetu hii adhimu ya Real Vico Day. Lengo hasa la shughuli yetu ya leo ni siku ya Real Vico Day ambao ni tamasha maalum kwa ajili ya kuanza kuashiria kuanza kwa msimu mpya wa 2025 2026, lakini pia ni fursa ya kuwatambulisha wachezaji ambao tumekuwa nao katika kipindi hichi, lakini pia fursa ya kuambia wanajamii kwamba Real Vico Academy ipo katika tathnia ya soka, inachukua vijana na kuweza kuibua vipaji mbalimbali na kuweza kuwasupport ili kuweza kufikia ndoto zao kubwa za kucheza mpira wa kulipwa hapo baadaye. Ndoto yangu kubwa kuona kwamba kwanza academy yetu inakuwa, tunaandaa fursa nyingi kwa vijana, kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi mpira ni ajira. Kama tulivyoona juzi, kwa mara ya kwanza Tanzania ime qualify kwenda kwenye 16 bora, lakini aliyosababisha lile goli actually ni Mzanzibari ambaye kacheza katika madaraja haya. Kwa hiyo ni fursa kwamba vipaji vipo ndani ya Zanzibar, kama tutawekeza basi vitaweza kuitangaza Zanzibar kimataifa na kuwa ni sehemu Ya kuongeza pato la nchi na pato la wachezaji, na pia litakuwa ni sehemu ya kupunguza ile gap ya ukosefu wa ajira, kwa sababu vijana wataweza kupata ajira kupitia hii tasnia ya michezo ambayo sasa hivi kwa kasi kubwa inakuwa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ndoto yangu kubwa ni kuona kwamba Real Vico tunakuwa moja ya chachu ya kuleta maendeleo ya mpira visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kuhakikisha kwamba miundombinu, tunaona kwamba rais wetu anajitahidi sana kuweka miundombinu ya viwanja. Kwa hiyo fursa ni kwamba viwanja tuweze kuvitumia hivi, tupewe nafasi kwa kuchangia kwa uchache tu ili vijana waweze kupata fursa. Lakini pia ningeomba viongozi waangalie hii ligi ya vijana. Ligi ya vijana imekuwa ni ligi chachu kubwa ya kuibua vipaji vingi vya vijana. Kwa hiyo waweze kuwashawishi wadau mbalimbali wawe wanaweza kuwekeza katika haya madaraja haya ili vijana wawe na hamasa ili waweze kuendelea kuibua vipaji vyao.
Naitwa Dr. Yomba, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo la Malindi. Kwanza nitoe pongezi za hali ya juu kwa rais wa timu hii ndugu yangu Muhsin Nasor Ali kwa kuweza kuwakusanya vijana na kuweza kuwapatia taaluma hii ya mchezo. Kwa siku ya leo kwangu mimi ni siku ya furaha. Kwanza ni miongoni mwa mwaka mpya, kwa sababu tumezindua mwaka mpya wa michezo na faraja. Mtaa wa Malindi au jimbo la Malindi ni mtaa wa michezo. Tuna vitu vimeanza kabla ya mwaka 2018. Historia inatuambia timu ya Small Vico ipo muda mrefu, timu ya Malindi ipo tangu na tangu, Shangani na timu nyingine nyingi.
Naitwa Abdalla Sabit maarufu Dula Sande, ni mmiliki wa kituo cha Dula Sande Sports, na leo tuko hapa kupata mwaliko wa ndugu zetu hawa, jirani zetu wa Real Vico katika sherehe zao hizi. Wametualika tucheze nao, na sisi tupokea wito wao na tupo hapa kucheza nao kwa kudhamini hizi timu zetu academy na mpira wa vijana. Kuwe na ligi endelevu za academy. Central League zipo, lakini zimepungua kasi kwa sababu wengi ambao wanaongoza Central League wamevunjika moyo, kwa sababu wanatoa kingi lakini hawaoni kinachoingia, na vile vile changamoto wanazopata kucheza katika viwanja ambavyo sio sahihi. Ndio maana hata msimu huu Central League timu nyingi zimepungua. Kwa hiyo tupatie viwanja kwa kufanya mazoezi na kucheza mechi zetu. Tunataka kuandaa mashindano za academy, lakini tunashindwa na viwanja. Tupatiwe vifaa, kuwe na bajeti maalum serikali. Mimi naamini Dr. Mwinyi msikivu, na mimi Dr. Mwinyi anapenda michezo, na naamini anataka mafanikio, kwa sababu hata hizi academy tumeanzisha kupitia yeye. Kwa hiyo kuwe na wadhamini, mfano PBZ idhamini wa Sande, NMB idhamini wa FDA, sijui ya Equity idhamini, timu zinakwenda, alafu tupate mdhamini mkuu wa mashindano yetu.